Mwanamichezo, hii ni Amani Complex visiwani Zanzibar, na kikosi cha Simba kipo hapa ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo wake wa nusu fainali dhidi ya Stellenbosch kutoka pale South Africa. Ni mchezo ambao Simba Sports Club wanakwenda kuanzia nyumbani, na tunafahamu dimba la Benjamin Mkapa limefungiwa kwa sasa kwa ajili ya kufanya baadhi ya marekebisho ambayo yanatakiwa kumaliziwa kwenye dimba hilo. Hivyo basi kikosi cha Simba kimetia nanga pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo, na mchezo utapigwa kwenye dimba la New Amani Complex tarehe 20 mwezi huu wa 4 mwaka 2025. Mchezo ambao macho na masikio wa Tanzania yote yatakuwa pale visiwani Zanzibar kushuhudia kile ambacho mnyama anakwenda kufanya mbele ya Stellenbosch kutoka pale South Africa. Ni mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama ana michezo miwili, mmoja nyumbani ambao unapigwa pale visiwani Zanzibar tarehe 20 na mwingine anakwenda kumalizia pale South Africa ambao itakuwa ni mchezo wa mwisho kwenye nusu fainali hii ambayo Simba anatafuta tiketi ya kwenda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unachokiona hapa ni kikosi cha Simba ambacho kikiwa kinafanya mazoezi na jopo zima la wachezaji likiwa hapa, nyota mbalimbali wakiwa wamesheheni. Yupo hapa Deborah Fernandez Mavambo ambao kwa sasa amekuwa hapati nafasi sana kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Shomari Salum Kapombe, Baba Esther pia yuko hapa, Ladak Juma Chasambi na wachezaji wengine kemkem. Ni miongoni mwa mazoezi ambayo Simba wanayafanya kuelekea mchezo wao wa tarehe 20. Na tunavyozungumza hivi leo tayari maandalizi yanazidi kufanyika pale kwenye dimba la New Amani Complex, na kikosi kizima cha Simba chini ya kocha Fadlu Davids kipo pale kwa ajili ya maandalizi hayo. Agustino Kejefa namuona hapa pia yupo kwenye kikosi ambacho kipo pale Zanzibar. Joshua Mutale Budo, Stephen Desse Mukwala pia naye yuko miongoni mwa nyota ambao wanapata nafasi sana kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kwenye eneo la ushambuliaji kwa sasa. Christian Mbida Ateba pia yuko hapa. Shomari Salum Kapombe, Baba Esther, mchezaji ambaye kwenye mchezo wa robo fainali alifunga penalty ya mwisho ya kuipeleka Simba nusu fainali, ambayo ndo maandalizi haya yanafanyika kuelekea mchezo huo. Lakini miongoni mwa taarifa ambazo zinavutia zaidi kwenye mchezo huu, namna ambavyo mashabiki wa Simba wanavyotarajia kuona timu yao ikimaliza mchezo huu hapa nyumbani, nikimaanisha nusu fainali ya kwanza iishe vizuri, na wakienda pale South Africa ni kwenda kutafuta nafasi ya kufuzu kwenda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa picha ya ngavu kupitia Mpenja TV unaona namna ambavyo wachezaji wanaofanya mazoezi hapa ni kwenye moja ya viwanja vya New Amani Complex, ikiwa ni eneo la kufanyia mazoezi na nyota wote wamo. Namuona Hussein Kazi, David Kameta Duchu, nyota wa zamani wa Lipuli, nyota wa zamani wa Mtibwa Sugar, lakini sasa anaitumikia Simba Sports Club, kijana kutoka Mbeya huyu David Kameta ambaye kwenye michezo hivi karibuni ya kombe la CRDB pia amekuwa akipata nafasi. Edwin Balua yuko pia hapa, Kelvin Kijiri Kimondo pia yuko na nyota wengine kemkemu ambao wanakamilisha kikosi cha Simba Sports Club. Haya ni maandalizi, sio ya mwisho, lakini ni miongoni mwa maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Stellenbosch hapa kwenye dimba la New Amani Complex. Mchezo huu unapigwa visiwani Zanzibar, na Zanzibar sasa ni nyekundu na nyeupe. Wana Simba ndio wametawala huko, na Zanzibar iko shwari kabisa, atakaye aje. Ni mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Simba wanahamia visiwani Zanzibar. Simba wanataka kuandika historia nyingine ambayo itakuwa kubwa kweli kweli kwa kizazi hiki cha sasa na kizazi cha baadaye. Nikuachie mwanamichezo ambayo unatazama hivi sasa kupitia Mpenja TV, utupe maoni yako kwa maandalizi haya Simba Sports Club. Unaona Simba ikifanikiwa kwenda fainali ya kombe la shirikisho Afrika? Niandikie hapo maoni yako na sisi tutapita nayo kama ambavyo tumekuletea hii taarifa ambayo unaiona kupitia Mpenja TV. Ni tarehe 20 kwenye dimba la New Amani Complex.